Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia mtoto wa miaka 17 kwa tuhuma za kumuua baba yake mzazi. Akizungumza na waandishi wa habari jana, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa alidai kuwa Mei 31 saa 12 alfajiri kitongoji cha Manyani, kata ya Mkarama, wilaya ya Gairo, mtu aliyejulikana kwa jina la Isaya Lamek mwenye umri wa miaka 41 maarufu kama Kusaganika fundi mwashi aliuawa na kupigwa na mtoto wake mwenye miaka 17. Kamanda Mtafungwa alisema siku ya tukio hilo Isaya alirudi nyumbani akiwa amelewa, ndipo alipozua ugomvi ambao mtoto wake alidaiwa kumpiga ngumi sehemu za uso, na alipodondoka chini aliendelea kumkanyaga sehemu za tumboni, hali iliyosababisha kupata maumivu makali. Alisema baada ya tukio hilo ndugu wa Kusaganika waliamua ugomvi huo hawakuweza kumpatia msaada wa kimatibabu kutokana na hali ya ulevi aliyokuwa nayo wakati wa tukio. Pamoja na tukio hilo, marehemu yeye mwenyewe kudai hajaumia, lakini ilipofika saa 12 alizidiwa na kufariki dunia. Kamanda Mtafungwa alisema mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na madaktari na kwamba umekabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Katika tukio jingine lililotokea katika kitongoji cha Kasiki wilayani Kilosa, Kamanda Mtafungwa alisema saa 1 asubuhi Juni tarehe 1, askari polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori wa hifadhi hiyo kwa hifadhi ya Mikumi wakiwa doria na misako walipokea taarifa ya kuwepo kwa mtu mwenye nyara za serikali. Alieleza walipofuatilia walifanikiwa kumkamata Nuru Mohamedi mwenye umri wa miaka 35, mkulima mkazi wa Kasiki akiwa nyumbani kwake. Na baada ya kufanya upekuzi ndani ya nyumba yake alikutwa akiwa na pembe za ndovu zenye kilo 7.5 zenye thamani ya zaidi ya milioni 34 ikiwa zimehifadhiwa kwenye mfuko wa salfeti kisha kufichwa chini ya uvungu wa kitanda. Kamanda Mtafungwa alisema mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na hatua za kumfikisha mahakamani zinaendelea. Naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Kwa wakati mwingine, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.